Nafasi nyingine ya kuzungumza na Komando Jide, mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana na walifanya vizuri na bado wanaendelea kufanya vizuri. Tuko naye hapa kwa sababu ya kitu kimoja tu, miaka yake 20 ambayo anaenda kufanya moja kati ya performance ambayo huenda inaweza ikawa ni performance yake kubwa kuliko, kwa sababu kuna vitu vingi sana amekuwa akiviongea, lakini pia promotion umeweza kuiona baadhi ya sehemu tofauti tofauti kwenye platform mbalimbali, ameweza kufanya promotion kubwa sana. So niko naye hapa, kuna mengi ambayo natamani kufahamu, utayafahamu hapa. Jide, mimi naweza nikakusalimia kwa sababu umenizidi mbali sana, nimekuangalia toka niko mdogo. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Twende kwenye point kwanza. Nataka tuzungumze idea ya hiki kitu ambacho unaenda kukifanya. Ilikuwa ni idea yako ya muda mrefu au ni kitu ambacho umekiplani baada ya kufikisha miaka 20?
Celebration huwa nafanya muda mwingi. Nishawahi kufanya miaka 10 ya Lady Jaydee, nishawahi kufanya pia miaka 13 ya Lady Jaydee. Kwa hiyo ni kama tu unavyosherehekea birthday. Sio kitu cha kusema una plan tu. Ya, siku nyingine unaweza ukawa hauna hela ya kufanya birthday ukaacha labda miaka miwili mitatu, lakini rohoni unajua kwamba mwaka huu una miaka mingapi? Miaka 20 ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nimeona pia ni vizuri sana kukifanya kiwe ni kitu kikubwa.
Jide ni mwanamke mpambanaji na ni mwanamke ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza kwa warembo ambao wanakutizama na wenyewe wakasema kweli hichi alichokizungumza Jide kinatupa sisi hali ya kuendelea kufanya kazi, kwa sababu tunaona wengi wana give up kutokana na situation ambazo zinatokea kwenye maisha. Wewe mpaka kufikia hapa, ni vitu gani ambavyo unaweza ukaongea mwanamke au mdada anaweza akavisikiliza afu akapata point ya kuendelea kupambana?
Na imani kila mtu ana talanta yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu, na naamini kila mtu akiamua kuutumia uwezo wake anaweza kuutumia. La msingi tu ni kuangalia njia gani ni sahihi katika shughuli gani. Shughuli zingine zinashindikana, kwa hiyo tusizilazimishe. Zikishindikana tujaribu kitu kingine, na nawatakia kila la heri.
Mpaka saizi unaweza kutuambia labda ulishawahi kukaa chini ukahesabu nyimbo ulizowahi kutoa, collab ulizowahi kushirikisha, unaweza ukawa na list nzima ya idadi ya nyimbo zako?
Yeah, na niliposti kwenye social media nikaandika kuanzia kolabo zote nilizofanya mpaka nyimbo ambazo nimerekodi na nyingine nimezisahau. Kwa hiyo pengine sina hata idadi kamili.
Labda ni nyimbo gani ambayo bora kwako mpaka leo hii ambayo unaweza ukasema kwamba unajivunia sana hiyo nyimbo?
Ni ngumu sana kusema. Mtu chake, vitu vyako vyote unakuwa unavipenda. Isipokuwa washabiki wao wenyewe ndio kila mtu anasema mimi hii ndio bora kwangu, hii ndio bora kwangu, lakini mimi siku zote huwa nimeshashindwa kuchagua.
Umejiandaje sasa na hii show ya miaka 20?
Vema tu, huu ni mwaka wa 20, kwa hiyo ni kipi kipya?
Tuzungumze kuhusiana labda na changamoto ambazo uliwahi kupitia kwenye harakati zako za muziki mpaka kufikia hapa. Chochote ambacho kigumu ulikutana nacho kikakufanya labda utake kuacha kuendelea na muziki?
Sijawahi kutaka kuacha muziki, lakini changamoto nimewahi kuzipitia na nimezi overcome, na ndio maana niko hapa mwaka wa 20.
Sasa mimi nataka nizungumzie msanii ambaye pia tuliona kwenye tamasha lake uliweza kuhudhuria hapa, ni Zuchu, kwa sababu inaonekana ilikuwa ni ndoto yake kuweza kukutana na wewe na anatamani pia kufanya kazi na wewe. Labda kwanza tunaweza tukashare, kuna nyimbo yoyote tutegemee baina yako na Zuchu?
Hatujarekodi wimbo, lakini tunashirikiana vizuri kama wasanii, na mimi ni fan mkubwa wa mamake na ni mtu ambaye nimekuwa nikimwangalia mamake muda mrefu sana, ni role model wangu. Kwa hiyo ukaribu huo umetokea kwenye familia yake mpaka sasa, kwa hiyo tuko vizuri tu.
Labda wengi wanajiuliza kumwalika Zuchu kuwa kwenye moja kati ya listi ya wasanii ambao wataperform ni kwa sababu amekuwa anakutizama wewe way back, anakufuatilia, au kuna kitu ambacho pia wewe unakipenda kutoka kwake?
Kila mmoja anaweza akasema lake analotaka kusema, lakini kuna wasanii wengine pia wamealikwa, labda na wenyewe pia mngeweza kuuliza kwa sababu hiyo. Kila mmoja ana sababu kwa nini uko kwenye show yangu. La msingi watu waje kuenjoy show, vitu vingine ni vitu vidogo sana.
Sawa, mi nataka tumalize. Tumeona pia kuna utofauti wa shows ambazo saizi wasanii wanakuwa wanazifanya. Stage, kuanzia kwenye stage watu wanakuwa wanazungumzia ubora wa stage, unaelewa, sound na vitu kama hivyo. Kwa upande wako wewe labda kuna kitu special ambacho umekiandaa?
Tumejitahidi sana kufanya vitu vizuri na ningewaomba waje kuangalia vitu vizuri. Tumejitahidi sana kufanya vitu vizuri ambavyo vitamridhisha kila binadamu haridhiki, lakini tumejitahidi kufanya vitu vizuri kwa kadri ya uwezo tulioweza kufanya vizuri.
By the way, nimesikia pia Harmonize atakuwepo. Na kichwani nikawa najiuliza kwa nini Harmonize kwa Jide? Una ukaribu gani? Kuna kitu gani hapa katikati?
Yaani ina maana wewe hujui hata kama nimefanya wimbo na Harmonize mpaka unauliza kwa nini? Ah, come on man.
Okay, nataka kufahamu pia, nimekuuliza swali kuhusiana na utofauti wa stage, lakini pia jinsi ambavyo wasanii wanakuwa wanafanya performance zao. Unajua tunaweza tukasema kuna seti tofauti tofauti kwenye stage, kunakuwa kuna mipangilio tofauti ambayo
Okay, sikiliza. Siko hapa kuiongelea show itakuwaje. Yaani ina maana nime preempt kila kitu. Mtu hana shida ya kuja kwa sababu nishamwambia stage iko vipi, nini kiko vipi. La msingi njooni kwenye show. Alafu mengine yote mtayakuta hapa. Atakuwepo TID, atakuwepo Domokaya, atakuwepo Harmonize, atakuwepo Zuchu, atakuwepo nani mwingine mbona sana mimi na mimi mwenyewe, na atakuwepo Karin, atakuwepo Maunda Zorro, atakuwepo Mwasiti.
Wewe mwenyewe. Wewe au.
Nimeshata.
Kwa sababu mimi ndio mwenyeji, nadhani ni vyema zaidi nikasema tumekuja kufanya nini hapa. Kama mnavyofahamu, imeshasemwa tayari tarehe 4 tutakuwa tuna event kubwa sana ya dada yetu Komando Jide ambayo tunafanya miaka 20 ya Lady Jaydee kwenye game. Miaka 20 sio mchezo. Kwa hiyo ni kama tunafanya kama sherehe pia, tunasherehekea mapambano mengi aliyopitia madam. Kwa hiyo sisi kama Vunja Bei tulikuwa ni partners na bado sisi ni partners kwenye hii issue, lakini nafasi yetu kubwa sisi ndio mawakala wakuu wa kuuza tiketi za event hii na tunafanya vizuri kwenye tickets. Watu tunashukuru mmesupport, wametokea kwa wingi sana. Tumeuza tiketi nyingi sana mpaka sasa, na kwa sababu mimi ndio muuza ticket, niseme kwamba tiketi za VVIP mpaka sasa ziko sold out. Tiketi za VIP zimebaki chache na tiketi za mzunguko ambazo za shilingi 50,000 50,000 na zenyewe zimebaki chache sana. Kwa hiyo leo Lady Jaydee atakuwepo hapa hapa dukani. Kwa hiyo anayetaka ticket aje hapa dukani siku nzima. JD yupo hapa mpaka saa 4 usiku atakuwa anauza mwenyewe tiketi. Lakini itategemea kama zitakapokata, muda zitakaokata ndo nadhani muda atakaoondoka, kwa sababu naamini leo itakuwa ndo siku ya mwisho kuuza tickets. Sidhani kama zitapatikana zaidi hapo, kwa sababu tickets zimegombaniwa sana. Sasa nimpongeze kwanza Lady Jaydee kwamba watu wamempokea vizuri sana, kwa sababu sisi ndo tunauza tickets, sisi ndo tumeanza kuyaona mapokezi mapema kabla yeye ambaye atayaona pale siku ya show. Kwa hiyo niwakaribishe Tanzania wote kwenye show, na sisi tutakuwepo na tunaendelea kusupport ndugu zetu wasanii ambao wanaendelea kufanya vyema, sisi kama Vunja Bei. Kwa hiyo kwa niaba ya kampuni ya Vunja Bei, nimshukuru Lady Jaydee kwa kutupa pamoja na uongozi wake, uongozi wao, management yao kwa kutupa nafasi hii sisi kuwa mawakala wa uuzaji wa tickets. Na kama mtu mwingine anataka kufanya kazi na sisi kwenye tickets, sisi tuko vizuri kwa sababu tuna distribution network kubwa Dar es Salaam. Tuna maduka 6. Kwa hiyo mtu yote anayetaka duka sehemu kubwa ya Dar es Salaam sisi anaweza kutufikia. Tuna maduka Kinondoni, Kariakoo, tutakuwepo Sinza, tuna maduka matatu Sinza. Kwa hiyo kwa yoyote anahitaji kufanya kazi na sisi pia nimkaribishe. Kiacha tu Jide ambaye ametuamini na ukitupa sisi kazi tunafanya vyema. Nadhani ndio maana watu wengi wamekuwa wakituamini. Lakini niseme tu Jide, asante sana kwa nafasi mliotupa. Nashukuru.
Shukrani.
Mimi yangu ni hayo machache tu. Na
Yeah. Tutakwenda kumsikiliza dada mkuu mwenyewe. Na
Asanteni kwa kuja na niwakaribishe sana wote kwenye event yetu ya tarehe 4 Ijumaa pale Mlimani City. Na vile vile sidhani kama kuna jambo ambalo ni tofauti na yaliyoongelewa. Mambo mengi sana tayari nishaongea karibia kila kitu. Pengine niwakaribishe kama kuna mtu anataka, kuna jambo ambalo halijawa clear kuhusiana na event ya Ijumaa, niko tayari kulielezea, lakini ni kama ambavyo matangazo yanasikika na kama ambavyo matangazo yanaonekana, kila kitu kinaenda hivyo.
sawa.
wao ndio maswali hata matano.
Mimi nafikiri tuanze kwa waandishi maswali.
Wao ndio waendeshe mchakato.
Na kwa kwanza tunaanza na Jide. Tuanze kwa Jide moja kwa moja. Mtu yule mwenye swali.
Tunaruhusiwa kuuliza swali hata nje ya event?
Nje ya event ni baada.
Yaani tofauti na.
Tofauti na event itakuwa baada hapa, itakuwa ni one on one yani.
Yeah.
Swali ambalo liko nje ya event itakuwa tu kwa sababu yupo hapa muda mrefu. Hapa tuulizia ni kitu ambacho kinaendana na event. Sio lazima ikawa ni event moja kwa moja, lakini kuna chochote lakini tu combine na event kidogo. Ndio ni swali jamani.
Yeah, kuhusiana na event Naitwa Elton kutoka HBTV. Sisi tumekuwa ni sehemu ya watu ambao wanasupport sana kazi zako, lakini pia tunaendelea, ndio maana pia tumefika hapa na tunategemea pia kuwa sehemu ile kama sehemu ya watu ambao wamekuwa wakitusupport sana. Kumekuwa kuna utaratibu ambao mara nyingi kwenye event huwa sio mzuri kwa waandishi wa habari, especially kwenye swala la coverage ya habari. Unakuta tunaishia tu kwenye press kama hizi, lakini kwenye tukio lenyewe huwa tunafeli kuingia ndani, na sio kuingia ndani tu, hata kwenye red carpet ambayo tunaona wenzetu huwa wanacover, sisi huwa tunashindwa. Ukiangalia ni sehemu kubwa sana ya watu ambao huwa wanakusupport. Kwa upande wako umeandaa vipi kwa swala hilo la waandishi wa habari kufanya coverage, ama ndo tutaishia kwenye press kama hizi alafu imetoka?
Hapana, kwenye event hii ya miaka 20 nimeandaa kuwa ndani kuna media ambayo imeshachukua exclusive, kwa hiyo itakuwa sio, lakini wa media zingine zote zinaweza.